Tukio la leo bana, hawa ndugu zetu walikuwa wakivuka, walikuwa watatu, ni mzee mmoja na vijana wawili. Walipofika katikati ya daraja wakasita, kwa sababu maji yalikuja kwa kasi yakawazunguka pande zote mbili. Yalipowazunguka maji yakawa yanazidi. Sasa tukaona hili tukio sio la kawaida, tukachukua jukumu la kuwapigia kikosi cha uokoaji fire. Tulipiga ile namba yao ya 114 na walipokea kwa ukarimu mkubwa. Kwa kweli walifika kwa wakati na wamesaidia vizuri hili swala, wamewaokoa ndugu zetu, wamewatoa kwa weledi mkubwa. Kiukweli tunawashukuru sana.
Naiomba serikali iweze kunyanyulia hilo daraja, maana linaleta maafa mengi sana. Maana mvua kidogo tu daraja linajaa.
Leo majira ya saa 8 tulipokea taarifa ya watu waliokuwa wamezingirwa na maji kwenye daraja la Maasai lililoko wilaya ya Nyamagana, maeneo ya karibu na Fire. Askari wetu wataalamu wa kuogelea na kuokoa walielekea eneo la tukio ambapo waliwakuta watoto wadogo wawili pamoja na mtu mzima mmoja ambao walikuwa wamezingirwa, wako katikati ya maji mengi yaliyokuwa yanatembea yanayopita mto Milongo kuelekea ziwani. Basi waliweza kuwaokoa wote watatu, na wote watatu wako salama, wako hai na wamerejea kwenye shughuli zao kama kawaida. Na sasa maji yamepungua kwenye daraja hilo kiasi kwamba sasa askari wameweza kuruhusu magari yaendelee kutembea kwenye eneo hilo. Kufuatia tangazo la serikali kupitia mamlaka za hali ya hewa kuhusiana na uwepo wa El Nino, ambapo nimewahi kuzungumza na nazungumza tena kwamba El Nino inaweza kusababisha mvua, upepo pamoja na mambo mengine ambayo yanaweza kuleta athari kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kwetu sisi mkoani Mwanza tumejipanga kwa vitu kadhaa. Kwanza tuliweza kutambua maeneo ambayo yanaweza yakapata madhara endapo mvua kubwa zitanyesha na au upepo utakapovuma, hasa maeneo ya visiwani kwa swala la upepo, lakini na maeneo ya mijini kwa swala la mvua, kwa maana ya maeneo ambapo maji yanapita, ikiwa ni pamoja na wilaya zetu zote 7 zilizoko mkoa wa Mwanza, ambapo katika kuzibainisha tulitambua baadhi ya maeneo kwenye wilaya ya Nyamagana ambapo ni daraja la Maasai kule Mabatini, Mto Milongo na eneo lote la Nyashishi darajani, lakini vile vile maeneo ya Misungwi, maeneo yaliyoko Sengerema kama kule Nyatukala na maeneo mengine ambako mvua ikinyesha inaweza kuleta madhara. Na hatua tulizochukua ni pamoja na kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi hawa kupitia askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaopita kila siku. Lakini sana jeshi limejipanga kwa kuongeza nguvu kazi kubwa. Namshukuru sana Afande Kamishna Jenerali ambaye alituongezea vifaa vya uokoaji ikiwa ni pamoja na rubber boats ambazo zinajazwa tu upepo na zinatumika maeneo yoyote, kwa maana ya maeneo yenye maji mengi na maji kidogo, kwenye mito, kwenye sehemu isiyokuwa na mito, kwenye mabwawa na maeneo mengine ambapo zinaweza zikatumika tu kwa haraka na kusaidia watu. Lakini kikubwa zaidi alituongezea askari 38 ambao ni professional divers kutoka maeneo mbalimbali ambao wako hapa Mwanza. Tunaomba wananchi wawe makini sana. Wale wanaokaa milimani tunaomba wawe makini wanapoona aidha kuna jiwe limesogea kutokana na madhara ya mvua, kwa sababu mvua inaponyesha ardhi inakuwa oevu. Wanapoona imesogea basi watoe taarifa na sisi tuweze kuchukua hatua haraka ili kunusuru maisha yetu na kufanya jamii salama ya mkoa wa Mwanza. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano na tunawaomba waendelee kuwa wanatoa taarifa wanapoona majanga yoyote yasiyohusisha uhalifu kwa kupiga namba ya simu ya bure kabisa namba 114 ili tuweze kuwafikia kwa haraka.